Endeleze.
Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati naibu waziri anajibu maswali yake anaonyesha jukumu kuu la serikali pamoja na serikali za mitaa ni kujenga, kuhakikisha kwamba viwanja vinajenga. Lakini kuna halmashauri ambazo kwa mwaka mapato ya ndani hayafiki hata bilioni 1. Hapo umetutajia mfano halmashauri ya Geita ambayo inakupata mrabaa tu bilioni 6, hao wana uwezo wa kujenga. Nikataka nijue ni nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha zile halmashauri ambazo hazina uwezo zinajengewa viwanja walau vyenye hadhi ya kuhozi ligi ya mkoa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba nijibu swali moja la Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba swala la michezo ni hitaji la wananchi wetu, na tunafahamu kwamba vipaumbele vyetu katika nchi ni pamoja na kuhakikisha magonjwa yasiyoambukiza yanaweza kupigwa vita na wananchi wanakuwa salama. Pamoja na kwamba bajeti zetu hazitoshi katika halmashauri, nitoe rai kwa halmashauri zote kutenga fedha hizi, kwa kuwa Mheshimiwa Spika, tusipotenga fedha hizi maanake hatutekelezi sera hii ya maendeleo ya michezo. Kwa hivyo hata kama bajeti zetu ni ndogo tutenge. Mfano halmashauri hii ya Masasi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge pia ametenga sehemu ya mfuko wa jimbo kuhakikisha ana support jitihada za halmashauri. Kwa hiyo tuendelee kutenga fedha.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.